Je, Yuda alimuuza Yesu? Leo ninataka nikujulishe kwamba Yuda hakumuuza Yesu ila aliuza maisha yake. Sasa ili uweze kufahamu, hebu ungana nami wakati huu upate kujifunza somo hili ambalo Mungu amekusudia uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na maisha ya Yuda. Kuna swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza pia, je, Yuda alikosea au hakukosea? Na wengine wanajaribu kujiuliza swali hili wakisema ya kwamba je, Yesu alimwandaa Yuda ili amsaliti? Maana yapo maandiko matakatifu yanayosema nilimchagua moja nikiwa najua ya kuwa ni shetani. Sasa je, Yesu alimwandaa Yuda ili awe sehemu ya kumsaliti? Jibu, hapana. Sasa inabidi unisikilize ili uweze kufahamu haya. Katika hali ya kawaida kabisa ningependa kukuuliza swali ndugu msikilizaji. Je, wewe unaweza kufuga nyoka au simba na ukiwa unajua kabisa akishakuwa mkubwa atakumeza? Yesu au Mungu anasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Ni kwamba haiwezekani ukafuga nyoka na ukiwa unajua kabisa siku moja atakuja kunimeza. Na hakuna mtu ambaye anapenda kuishi na adui. Sasa Yesu atakuwa ni wajabu sana kumwandaa Yuda ili amuue, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna vitu katika Biblia vimeandikwa na vimeruhusiwa sisi tuvijue ili kutuonya na ili kutuonya katika nyakati tulizonazo. Nataka nikwambie kwamba kipo kizazi cha kina Yuda ambacho kipo sasa, ambacho tunapaswa kukionya kupitia neno hili. Kizazi, wako watu ambao baba yao wa kiroho ni Yuda. Wapo wengi sana makanisani na wapo kila mahali. Baba yao wa kiroho ni Yuda. Shetani siku zote huwa anapenda kutengeneza picha ya kitu ambacho kitakuja kuaminika kama imani katika siku zinazokuja. Sasa Yuda, kuna jambo la kimungu katikati ya maisha ya Yuda na kuna jambo la kishetani kwenye maisha ya Yuda. Lakini katika maisha ya Yuda kinachoendelea sasa kwa asilimia kubwa ni jambo la kishetani, na jambo la kimungu kwenye maisha ya Yuda liliferi. Sasa nitaweza kusoma maandiko matakatifu ili uweze kuelewa. Sasa ninakuomba mpendwa, kabla hujaendelea kusikiliza somo hili na kuendelea kusikiliza mada ambazo nitakazochambua katika somo hili, ninakuomba kusapoti. Unaweza kusubscribe hapo ukabonyeza alama ya kusubscribe kisha like na kucomment. Lakini pia kama unaguswa kuchangia huduma hii, namba ya simu utaiona kwenye maelezo ya chini, na jina langu naitwa Pastor Wilson Ngonyani na picha yangu ni hii hapo ambayo inaonekana. Sasa usishangae kuona kwamba video ipo hivyo kama inaganda, lakini nimefanya hivyo kwa sababu fulani ambazo nilizokuwa nazo. Kwa hiyo ninaomba usikize ujumbe huu na Mungu atakubariki sana utakapoweza kusikiliza mpaka dakika ya mwisho kabisa. Ezekieli 18 mstari wa 23. Je, mimi nafurahi kufa kwake mtu mwovu, asema Bwana Mungu, si afadhali agaili na kuiacha njia yake akaishi? Hili ni neno la Mungu ambalo Mungu anasema ya kwamba hafurahishwi na kifo cha mtu mwovu. Biblia inapoita mtu mwovu haichagui ni uovu wa aina gani. Unakumbuka Paulo aliua wanafunzi wa Kristo, wanafunzi wa Yesu. Alishiriki pia hata katika mauaji ya Stefano, lakini Mungu alimwokoa Paulo. Je, kwa nini Mungu hakumwokoa Yuda katika uovu wake? Biblia inasema ya kwamba kuna masikitiko katika moyo wa Mungu inapotokea kufa kifo cha mtu mwovu. Anaposema, je, mimi Mungu ninafurahi kufa kwake mtu mwovu? Mungu hakufurahishwa na anguko la Yuda, wala hakufurahishwa na kifo cha Yuda, wala Mungu hajawahi kupendezwa, hajawahi kufurahia, na Mungu hafurahishwi na kifo cha mtu yoyote mwovu. Mungu anasema, si afadhali agaili, si afadhali aache uovu aje kumtumikia Mungu?
Kwa sababu kuna hasara kubwa, kuna majuto makubwa kufa ukiwa ulikataa kumtumikia Mungu. Sasa ningependa uelewe ya kwamba Mungu hakumleta Yuda kwenye maisha ya Yesu Kristo ili awe sehemu ya kumsaliti Yesu. Lakini pia nikumbushe neno moja katika Biblia, jambo ambalo unapaswa kuelewa. Kinachochelewesha unyakuo duniani ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna watu hawajafikiwa na Injili. Jambo la pili, watu hawajatengenezwa, kuandaliwa kwa ajili ya kukutana na bwana harusi. Kwa hiyo mtu yoyote duniani, haijalishi ni muovu kiasi gani, lakini Mungu amemkusudia ayasikie maneno ya Mungu na aipokee Injili. Kila mtu Mungu amemwandikia wokovu. Sasa kutunza ama kuto kutunza ni kazi yako. Ila Mungu anataka kila mtu apate kuisikia na kuiona ama kuipokea neema ya Kristo. Kumbuka, neema ya Kristo haushikiwi na Mungu, isipokuwa yeye anakupa, bali mwenye kuikuza na kuiendeleza hiyo neema ni wewe. Lakini pia ni uamuzi wako kuitupa au kuiendeleza. Chagua leo, nimekuwekea mauti na uzima. Kupitia hili utaweza kumwelewa vizuri sana Yuda. Katika maandiko matakatifu, kitabu cha Luka 22, sura 22 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule atakaye msaliti. Sasa ninaomba uelewe kitu kimoja. Wakati Bwana Yesu anasema maneno haya, alikuwa ameketi chini na wanafunzi 12. Na Yuda alikuwepo miongoni mwao, kati ya hao wanafunzi waliosikia ujumbe huu, akiwataka na akimtaka Yuda asiwe sehemu ya kumsaliti. Yesu anaonya, Bwana Yesu anaonya, anasema, saa yangu ya kuondoka imefika. Ole wake atakayekuwa sababu ya kifo changu. Maanake ni kwamba hataki miongoni mwa wale wanafunzi, akiwemo na Yuda, miongoni mwao wawe sababu ya kifo chake. Sasa maneno haya yanamaanisha nini? Hata kama Yuda asingetumika kumsaliti Yesu, Yesu angekamatwa tu. Kwa sababu hapa kuna neno anasema saa yangu imefika. Sasa ninaomba ukumbuke wakati wa nyuma Yesu walikuwa wakimtafuta. Wayahudi walikuwa wakitafuta njia nyingi za kumkamata Yesu, walikuwa wakitafuta sababu nyingi, lakini hawakupata sababu hata moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya saa yake haikufika. Lakini sasa saa yake imefika. Kwa hiyo ni lazima angekamatwa. Kivyovyote vile, hata kama Yuda asingetumika, angekamatwa. Yesu walimtafuta kwa njia nyingi sana kumkamata, na njia zote zilishindikana. Sasa saa yake ilipofika, akawaambia wazi, saa yangu imefika. Hii inamaanisha kwamba wale maadui wakimtafuta watampata. Lakini akatoa onyo akasema, ole wenu atakayenisaliti kati yenu. Maana yake ni kwamba hakumtaka Yuda na kuwataka wanafunzi wengine wawe sehemu ya kumsaliti. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa wanafunzi wanamjua Yesu. Amefanya miujiza, amefanya kazi nyingi, wanaijua kweli. Ndio maana wakapewa ole, hata Yuda anaijua kweli. Ni heri sasa Yesu asalitiwe na mtu wa nje kuliko hawa watu waliofunuliwa miujiza wakaiona. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mtu akisha kuonja vipawa akaanguka, anasema ni ngumu kufanywa upya. Hapo ndipo utakapoelewa neno la Mungu linamaanisha nini.
Sasa tukifungua katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 12, Bwana Yesu anasema, nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana hata mmojawapo aliyepotea. Sasa anasema ila yule mwana wa upotevu. Naomba hapo ulielewe sana ili neno, sio kwamba aliandaliwa Yuda kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Anasema yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Mwana wa upotevu ni yeye mwana wa upotevu, sio kwamba Mungu alimfanya kuwa mwana wa upotevu, bali yeye aliamua kuishi upotevu. Sasa hili neno linamaanisha nini anaposema mwana wa upotevu ili andiko litimie? Mpendwa, ukitaka kujua ama kuelewa maana hii, nisikize kwa makini sana. Wale wanafunzi 11 kasoro Yuda ambao sasa wamebaki na Yesu anawashuhudia kwa Mungu, ninaomba nikueleze ya kwamba kabla hawajaokoka nao walikuwa ni wana wa upotevu, ila walivyookoka hawakuendelea kuishi upotevu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa kwa nini Yuda aitwe mwana wa mpotevu alafu hawa wengine waitwe wana wa Mungu? Tofauti yake ni kwamba hawa wanafunzi 11 walipotolewa kwenye uovu na kumjua Yesu, walikubali kumtii Mungu na kumtumikia na kuzishika amri zake, wakaitwa wana wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu, kinachompa jina Yuda ya kwamba ni mwana wa uovu ni mtu ambaye aliokoka, alimkiri Yesu Kristo kutoka moyoni. Ni mtu ambaye aliitwa na Mungu, lakini hakuacha kuishi maisha ya dhambi, wala hakuacha kumtumikia shetani, hakuacha uovu. Ninaweza nikawa nimeenda mbali sana kwenye hilo eneo kwamba hakuacha kumtumikia shetani, kwa sababu wengi wanaamini labda ni lazima uende kwa waganga wa kienyeji. Ninazungumzia kwamba Yuda hakuweza kubadilika kutoka moyoni, bali Yuda kuna vitu vya kidunia hakutaka kuviacha tangu siku alipoitwa. Naomba nikukumbushe jambo hili, hata makanisani siku ya leo kuna watu ambao wanakuja, tunaweza tukawaombea, tunaamini kwamba watasimama na Mungu, watashika wokovu, lakini hawawezi kuacha vitu vya kidunia kamwe. Hasira watashikilia, chuki watashikilia, tamaa watashikilia, kumtafuta Mungu ili awape utajiri watashikilia, kupenda mali kuliko kupenda Mungu watashikilia. Kwa hiyo ninataka nikupe jibu moja hapa. Kwa hiyo Yuda hakuokolewa kwa ajili ya kumsaliti Yesu, bali Yuda aliokolewa kwa shabaha ya ufalme wa mbinguni. Sasa hebu tuone ili andiko katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa 5. Tasoma kuanzia wa pili. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko majini chini juu ya dunia. Usivisujudie. Mstari wa 5, kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na wanichukiao. Sasa sikiliza mpendwa, Yuda alimwamini Yesu na Yuda alimpokea Yesu, lakini hakutaka kuacha asili ya dhambi ambayo Yesu alimtoa nayo. Alitaka ile asili aichanganye pamoja na Ukristo. Sasa moja ya dhambi aliyoifanya Yuda alipoingia kwenye Ukristo ni kumfananisha Mungu na vitu ambavyo anavikataa hapa. Sasa dhambi ya kumfananisha Mungu na vitu inatokana na mtu ambaye hajaamua kuacha asili yake ambayo Yesu Kristo anataka haiache. Ni lazima utamfananisha Mungu na vitu. Ninapozungumza haya maneno, tuna jamii kubwa sana ambayo inatuzunguka na inaona kabisa kumtumikia Mungu hakuna faida. Na kuna watu hawaoni sababu ya kuwepo kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona wakiwepo kanisani ni hasara wanapata. Na kama watawepo kanisani, wajulishwe kuna faida gani wataipata. Na kuna watu kama ikitokea wanakwenda kanisani, wanataka wajue, wafahamu ya kwamba mahubiri yanayohubiriwa yatawasaidia nini kupata vitu wanavyovihitaji. Kwa Yuda alikuwa ni mtu ambaye anamtaka Kristo ampe faida ya maisha na sio faida tu ya wokovu kwanza. Kwanza ni faida ya kupata mafanikio makubwa. Na watu wenye imani ya Yuda kipindi hiki tunao wengi sana. Wachungaji wenye mahubiri ya Yuda wapo wengi sana. Yuda hakuchagua kumtumikia Mungu ili apate faida ya uzima wa milele, ingawa Mungu alimpa neema ya wokovu. Tuma Yuda alipoingia katika wokovu akaanza kumfananisha Mungu na fedha. Akaanza kumfananisha Mungu na vitu. Ndio maana Mungu alikasirika juu ya Yuda. Mpendwa, nikuonye, unapookoka ninaomba utafute kujua shabaha ya wokovu. Ni kwamba usijichanganye kumfananisha Mungu na kitu, fedha, mali au vitu. Usiende kanisani kwa sababu ya mali. Mungu anasema yeye ni roho, anawatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu katika roho na katika kweli. Sasa kama unataka ili uweze kumtumikia Mungu kwa furaha, lazima uwe na mali. Tafadhali, hiyo ni imani ya Yuda. Bado nipo katika swali linalosema ya kwamba je, kweli Yuda aliandaliwa kwa ajili ya kumsaliti Yesu? Sasa mahali hapa ningependa unisikilize vizuri sana, kwa sababu ndipo mahali ambapo sasa ninakwenda kufunua siri halisi. Katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 14, Biblia inasema, wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake aitwaye Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Naomba uyaone haya maneno na pia yana alama ya kiulizo kabisa. Nini mtakachonipa? Naomba uliangalie sana ili neno. Nini mtakachonipa nami niweze kumsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Na mstari wa 16 anasema, tokea wakati huo akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Sasa hapa ninaomba unisikilize vizuri sana. Jambo la kwanza, ili Yesu asalitiwe, alitakiwa apatikane mtu anayejua, anayemjua ama aliyepokea kitu kutoka kwake au mwenye kitu kinachotoka kwa Yesu, na sio mtu ambaye hajapokea kitu au hana kitu kinachotoka kwa Yesu. Ni mtu ambaye anamfahamu. Naomba nisikize vizuri sana. Yuda alimsaliti Yesu. Mimi nazungumzia Yuda hajamsaliti Yesu. Kuna kitu ambacho nataka nizungumzie, alichosaliti ni kitu gani? Kwa sababu nataka nikuambie kwamba huwezi kumsaliti Yesu na hakuna mtu anayeweza kumsaliti Yesu duniani, hayupo. Kwa sababu nitakuonyesha mtu anayesaliti anakuwaje na mtu anayesalitiwa anakuwaje. Nitakuonyesha huwezi kumsaliti Yesu na ukafanikiwa, hautafanikiwa.
Sasa maandiko matakatifu yanatuambia kwamba aliwaendea wakuu. Kwa nini aliwaendea? Aliwaendea makuhani. Jambo ambalo unatakiwa kuelewa ya kwamba Yuda alikuwa anajua siri ya maisha ya Yesu. Biblia inasema hivi, adui wa kwanza ni yule wa nyumbani mwako. Maandiko matakatifu yanasema ni yule anayejua siri yako. Sasa unachokiona hapa ni Yuda anataka kuuza siri ya Yesu, na hapa anauza siri kwa vipande 30. Hiyo siri anaiuza ni siri gani ambayo unatakiwa kuijiuliza sana? Ni siri ipi ambayo Yuda anaiuza mahali hapa? Sasa hebu nikukumbushe habari moja. Unamkumbuka katika Biblia, katika kitabu cha Waamuzi, mtu mmoja mwenye nguvu sana anaitwa Samson. Mtu huyu hakuweza kukamatika mpaka walipotuma mtu ambaye ikabidi aijue siri yake, siri ya nguvu zake, na ndipo wakapata kumsaliti zilipotajwa zile siri za nguvu zake. Sasa kuna utofauti kidogo kati ya huyu anayemuuza Yesu na huyu aliyemuuza Samson. Sasa mtu mwingine ambaye nitakupa mfano ambaye siri yake iliharibiwa ni Adam. Adam aliangushwa kupitia mwanamke anayejua siri yake. Samson aliangushwa kupitia mwanamke anayejua siri yake. Sasa hapa Yesu anatakiwa kuangushwa kupitia mtu anayejua siri yake. Hata wewe unayesikiliza somo hili na unayesikiliza ujumbe huu wakati huu, nataka nikuambie kwamba si ajabu kwamba mtu aliyeumiza maisha yako, aliyeharibu maisha yako, ni mtu ambaye ulimdhania mnaweza mkafika mbali sana, lakini leo hii ndiye mtu ambaye amekuumiza kwa sababu anajua siri yako, ameharibu maisha yako, ameharibu ndoa zako, ameharibu mambo yako mengi. Sasa msikilize Yuda anachokisema, mtanipa nini ili mimi nitoe siri? Nachotaka ujifunze hapa, Yuda ni mwana wa uovu, lakini makohani nao pia ni wana wa uovu. Sasa jiulize swali moja, inakuwaje Yuda ni mwana wa uovu, anajua siri ya Yesu, na inakuwaje wakuu wa makuhani ni wana wa uovu, hawajui siri ya Yesu? Hapo utaelewa ya kwamba Yuda aliingia kwenye wokovu, lakini hakutaka kuishi wokovu kama vile Yesu alivyoagiza maandiko matakatifu, alivyoagiza katika maandiko matakatifu. Jambo lingine ambalo nataka ujiulize, vipi Yuda asipotoa siri? Maanake ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kumkamata Yesu. Na hili hawa makohani waweze kumkamata Yesu, lazima siri itolewe na Yuda. Hapo ujifunze kitu sana. Na hata njia ya kumkamata Yesu lazima itumike, aonyeshwe kwa njia ya kumbusu. Kwenye hicho kipengele sikutaka nifundishe, lakini ngoja kwanza tuendelee na kipengele kingine. Sasa hebu nikupe mfano mmoja ili uweze kunielewa. Inawezekana hujanielewa vizuri. Mfano, jambazi anatafutwa na serikali, alafu serikali haijui mahali anapatikana, inamtafuta kila mahali na haifahamu, lakini wewe ni rafiki yake na jambazi, alafu unasikia taarifa huyo jambazi anatafutwa, na pia wanasema kwamba mtu yoyote atakayesaidia kumpata jambazi huyo atapata milioni 200. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Kati ya kumhifadhi jambazi na milioni 200 utachagua kutunza nini? Nadhani jibu unalo mwenyewe moyoni mwako. Utaelewa kwa nini Yuda alienda kumuuza Yesu, au kwa nini Yuda alienda kuuza siri ya Yesu. Hata wewe unaweza ukauzwa, hata ndoa yako imevunjika, wenda mliuzwa kwa maneno tu. Hata kampuni yako, kazi yako iliuzwa. Hata kuna watu leo wako jela, wako ndani, mmeuzwa. Mmeuzwa na watu ambao mliwaamini sana, mliwapa kipaumbele, mkawatetea, mkawapa nguvu zenu. Sasa ninaomba nikurudishe katika kitabu cha
Luka 22 mstari wa 22, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule atakaye msaliti. Sasa mpendwa, ninaomba ujifunze kitu katika andiko hili. Kuna neno Yesu anasema mwana wa Adamu anaenda zake. Ninaomba ukumbuke ya kwamba Yuda kuna mahali aliwahi kumwambia Yesu kwa habari ya mafuta. Akaambia, kwa mafuta haya uliopewa tungeuza tungewapa maskini. Na Biblia inachambua wazi kwamba Yuda alikuwa anaiba pesa. Sasa unaweza kuona kwamba Yuda aliokoka lakini hakutaka kuacha hii dhambi. Ndio maana alikuwa na mlango mkubwa ambao shetani anaweza kumtumia kufanya tukio lake. Sasa mimi naomba nikueleze kitu, lishike hili neno linalosema ya kwamba mwana wa Adam kwa kuwa anaenda zake. Ilishike hilo neno anaenda zake. Sasa hili neno mwenzetu Yuda alilifikiria sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaiba hela. Sasa fikiria hapo, Yuda alikuwa ni mwana mahesabu ya faida. Alimsikia Yesu akisema mwana wa Adamu anaenda zake. Sasa we fikiria kwanza, unafanya kazi na bosi mmoja, alafu bosi anakuambia ninasafiri, ninaondoka, safari hii itagharimu kama mwaka mzima, au pengine sitarudi. Alafu wewe ulikuwa unafanya kazi ya kumuibia. Sasa hao wengine watakaobaki pengine itakuwa ni ngumu sana kuwaibia. Sasa Yuda alikuwa akipiga madili ya kuwaibia sadaka siku zote na walikuwa hawalalamiki. Sasa akaona ya kwamba hapa dili linaondoka, dili linakwenda kuisha. Hawa kina Petro wanaobaki hawa itakuwa ni ngumu kuwaibia, hawa haitakuwa rahisi. Kwa hiyo hapa ni lazima nipige pakubwa, ni lazima nijitose, nijipige, nipige pakubwa, nisipige padogo, nipige pakubwa. Ni mtu ambaye aliwaza moyoni mwake akasema, hapa nichukue changu mapema. Alafu Yuda alikuwa ni mwanafunzi ambaye anaelewa Yesu Kristo sio mtu wa kukamatwa, na kwa kuwa anaondoka hakuamini ama kuhisi ya kwamba Yesu anaweza akaondoka kwa njia ya kupigwa. Yeye aliamini atawatoka kwa miujiza. Kwa hiyo yeye alichokifanya, aliamini hata kama wakimuuza wakamweka gerezani, kwa kuwa ameshasema anaondoka, huyu anaondoka muda na saa yoyote. Kuna uwezekano ataondokea gerezani huko huko, atawapotea tu na hataweza kuonekana kama alivyokuwa akiwapotea maeneo mengine, na ndivyo atakavyowapotea. Sio kwamba Yuda alikuwa aamini ya kwamba Yesu Kristo anayeyafanya kwamba yatoke kwa Mungu. Alikuwa anaamini, na si kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua. Sasa hii siku Yuda ilikuwa ni siku mbaya kwake. Alipiga madili siku ambayo mbingu zimeshachoka kumvumilia. Na wewe ninakuonya, Yesu amekupa neema. Endelea kupiga madili ya dhambi. Ipo siku utapiga madili ya dhambi, siku ambazo mbingu zimeshasema ni mwisho. Sasa nisikilize sana katika somo hili ili uweze kuelewa. Nikirejea katika kitabu cha Mathayo 26 mstari 15, hawa watu wakamwambia Yuda, tutakupa vipande 30 vya fedha. Sasa kitu ambacho nataka ni kuonyeshe katika andiko hili, neno jambo hili ama tukio hili linamaanisha nini? Tukio hili ambalo Yuda alilifanya kutaka vipande 30 lina maana gani? Naomba kwanza nikufundishe. Utafungua nami katika kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 32. Biblia inasema katika mstari wa 32, ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha. Atampa shekeli 30 za fedha. Mpendwa, ninataka ukumbuke jambo pale juu katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 15, Yuda anapewa vipande 30.
Hapa unaona mtumwa akiuawa na ng'ombe. Mtumwa ni mtu ambaye anaishi mahali malipo ni maisha yake. Sasa mtumwa ni mtu ambaye anaishi sehemu, anafanya kazi, alisaidiwa mahali, walimgomboa, kama vile ambavyo unaweza kuona jinsi ambavyo Abrahamu aliweza kumkomboa mtumwa kutoka Misri, akamlipia, alafu kisha ile mtumwa akasema nitakutumikia, yeye akasema uwe huru. Kwa mtumwa ni yule mtu ambaye anaishi malipo ni maisha yake, anafanya kazi bila kupokea malipo kwa muda ambao mmekubaliana, kama miaka kadhaa ni miaka kadhaa. Sasa unaona huyu mtumwa akigongwa na ng'ombe akifa, anasema kwamba imekupasa kulipa shekeli 30. Kwa hiyo hii ni bei ya mtumwa. Sasa ninaomba uone viongozi wa dini hapa pamoja na Yuda, na Yuda ambaye anamjua Yesu na viongozi wa dini, jinsi ambavyo wameamua kumtafsiri Yesu katika mioyo yao. Ni kwamba sisi tunamtafsiri Yesu kama mfalme, ama sisi tunamtafsiri Yesu kama mkuu, lakini wao waliamua kumtafsiri Yesu Kristo kama mtumwa. Naomba uelewe hichi kitu. Hii ni dhambi ambayo haisameheki. Yuda ni miongoni mwao ambaye aliamua kumtafsiri Yesu kama mtumwa. Sasa ninaomba nirudi kwenye swali. Mtanipa nini hili ni msaliti? Mpendwa, inawezekana wewe umewahi kusalitiwa na mume wako au mke wako. Ninachotaka mimi nikuulize mahali hapa, je, ulimuoa ili hakusaliti au uliolewa ili usalitiwe? Jibu ni kwamba ni hapana. Ulikuwa na ndoto katika maisha yako ya kwamba ikiwezekana mfike mbali, lakini imeshindikana kufika mbali, mmeishia njiani. Ngoja nikuambie mpendwa, Yuda aliokolewa, alipewa neema kama vile mimi na wewe tulivyookolewa na kupewa neema. Na aliyetoa neema ni Bwana Yesu. Alikuwa na maono ya kwamba Yuda anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakaitunza neema. Lakini matokeo ya Yuda tunayaona katika andiko hili, anaamua kuuza kile anachokijua. Naomba hapo ujifunze kwanza, hapo uelewe. Anaamua kuuza kile anachokijua kutoka kwa Yesu. Na ndio maana sasa hata kipindi hiki hawa watu ambao baba yao wa kiroho ni Yuda wapo wengi sana. Sasa naomba nikwambie ya kwamba Yuda hakumuuza Yesu. Jambo la kwanza, Yuda aliuza uokovu wake kwa vipande 30 vya fedha. Lakini pia Yuda aliuza nafasi yake ya wokovu au nafasi yake ya kwenda mbinguni, au Yuda aliuza nafasi ya kumpenda Mungu ambaye Mungu alimpa. Lakini pia Yuda aliuza haki yake ya kwenda mbinguni. Lakini pia Yuda aliuza matumaini yake. Yuda aliuza rehema alizopewa na Mungu. Aliamua kuichukua nafasi yake akabadilishana na fedha. Lakini pia jambo lingine, Yuda aliuza nafasi yake ya kuishi mbinguni. Aliuza nafasi yake ya kuishi mbinguni. Mpendwa, ulikuwa na mume, ulikuwa na mke, ulikuwa na lengo mfike mbali, lakini leo hii ndiyo mtu pekee anayekufanya uumie sana. Amekuangusha, amekuaibisha. Sasa ninaomba nisome katika kitabu kile cha Yuda 1 mstari ule wa 3. Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambayo ni wetu sisi sote. Naona maandiko yanasema wokovu ni wetu sisi sote, wala Yuda hakupitwa na wokovu. Yuda alijiliwa na wokovu. Wakati mwingine Mungu anapogundua kwamba shetani anataka kuharibu, Mungu huwa anatuma kwanza wokovu. Ndio maana Yuda pia ni miongoni mwa watu ambao alitumia wokovu lakini akashindwa ama akaacha kuutunza. Alisema, nimeona Imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye ya kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sasa naomba nisikilize. Hiyo neema ambayo Mungu alimkabidhi Yuda mara moja tu, aliamua kuiuza kwa vipande 30 na kumfananisha Yesu na mtumwa. Je, utasamehewa? Kwa hiyo Yuda baada ya kupigania neema, yeye akaamua kuuza kwa vipande 30. Tafsiri yake ni nini? Yuda ni mtu ambaye alipewa neema, alithamini pesa kuliko neema aliyopewa na Mungu. Na makundi haya tunayo mengi sana. Ikiwa shetani anamtumia Yuda kama baba wa kiroho kwenye makanisa ya sasa mengi sana, yanayotanguliza fedha mbele kuliko neema, yanayotanguliza mafundisho ya pesa kuliko kumhubiri Kristo, yanayotanguliza mahubiri ya mafanikio kuliko uzima wa milele. Yapo makanisa mengi hayahubiri habari za uzima milele, lakini injili hii ya Yuda imekwisha kuingia na imevaa watu wengi, imekamata watu wengi. Mahubiri unasikia tunasema njoo huku upokee, si njoo uokoke. Njoo huku ubarikiwe, si njoo upate kutubu dhambi zako. Watu wanatabiriwa wakiwa wametoka kufanya dhambi. Haya ni mambo ya namna gani? Hivi ni vitu vya aina gani? Ni injili ambayo ilimfanya Yuda akaitwa msaliti. Kwa hiyo ninataka nikuambie, sio Yuda alimsaliti Yesu. Hata wewe unayenisikiliza, kuna uwezekano umekuwa na roho ya Yuda, unamsaliti Yesu. Amekupa neema, amekuamsha salama, amekupa nguvu, amekupa utumishi, amekupa huduma, lakini unatumia nafasi hiyo kutafutia fedha kama kitu ambacho Yuda alikifanya. Haujali ule wito wala haujali ule utumishi uliopewa. Hebu jiulize swali. Biblia inasema kwamba ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Nini kinakufanya wewe unaacha ibada? Nini kinachokufanya wewe unachoka kumtumikia Mungu? Nini kinachokufanya wewe uone kumtumikia Mungu ni tabu? Ni kwa sababu kwako Yesu ni mtumwa, sio mfalme, ni mtumwa. Sasa ninaomba nikukumbushe mchezo mmoja ambao shetani anapenda kuucheza. Katika kitabu cha Mwanzo, shetani alimtafuta Adamu, akamdanganya. Akamdanganya ya kwamba ukila matunda haya utafanana na Mungu. Adamu akasaliti ufalme kisa kudanganywa atafanana na Mungu, akauza ile neema. Sasa naomba uone ilivyokuwa shida ya kurudi kwenye ile nafasi ambayo aliiuza. Mtu mwingine Kaini. Kaini aliisaliti neema kisa wivu. Sasa uone jinsi ilivyokuwa ngumu Kaini kurudi kwenye nafasi yake, haikuwa rahisi. Mtu mwingine Esau aliuza neema kisa chakula, tena chakula chenyewe ni dengu, lakini neema ikaenda. Lakini katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza unakutana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetufia katika msalaba. Huyu Kristo Yesu Kristo mwana wa Mungu, Shetani alimletea vishawishi vingi ili aweze kuiuza ile neema, alishindwa. Na ukisoma pale utaona jinsi alivyomshawishi vitu vingi sana ambavyo kwa wanadamu wa sasa ni ngumu sana kukwepa. Nataka nikwambie, kama wewe ni Mkristo ambaye hutaki kutoka kwenye asili ya dhambi, hutaki kuacha baadhi ya vitu, shetani atakutumia kumdhalalisha Mungu. Ninakushauri ni bora uache wokovu kuliko shetani kazi anayoifanya kupitia wewe kumdhalalisha Mungu, kumfananisha Mungu na vitu. Dhambi ya kumfananisha Mungu hautasameheka. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 28 unakutana na mtu mmoja hapa ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu walimuuza kwa vipande 25. Sasa ninataka nikuambie kitu kimoja. Hawa ndugu walikuwa wanauza kitu gani?
Hawa ndugu walikuwa wanauza hatima ya Israeli bila kujua. Sasa unaweza kuona njaa ilipoingia hakuna mtu alikuwa na majibu, mpaka alipopatikana yule mtu ambaye ambeba hatima ya Israeli, nao walimuuza pia. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba mtu ambaye ambeba neema siku zote huwa anapitia mambo ambayo ni magumu sana. Anasingiziwa kesi, anafanyiwa mambo mabaya. Mtu ambaye anapaswa kuisaidia familia anapitia vita kali. Ukisoma maandiko matakatifu yanasema, wakapiga kelele wakasema, tufungulie Baraba, huyo mwenye haki asulubiwe. Walimtazama Yesu kama jambazi, walimtazama Yesu kama pepo, walimtazama Yesu kama mwizi, walimtazama Yesu kama mpotoshaji. Na wewe umemwamini Yesu, kuna namna unamtazama, ndio maana huachi kumtendea dhambi. Sasa ukisoma andiko mengine anasema ya kwamba Yesu aliwahi kuuliza swali wanafunzi wake, ninyi mnanitazama mimi kama nani? Ngoja nikuambie, kitakachofanya usiingie mbinguni ni vile unavyomtazama Kristo. Yuda alimtazama kama pesa na wengine wakamtazama kama mwizi. Yesu akasema, heri wewe Bar-yona Simon, kwa kuwa mwili na nyama havijakufunulia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yule atakayenitazama mimi kama mwana wa Mungu, asinitazame mimi kama mtaabishaji, akanitazama mimi kama mfalme, akanitazama mimi kama kiongozi, asinitazame mimi kama mnyang'anyi, asinitazame mimi kama mtumwa, asinifananishe na fedha. Malango ya kuzimu hayatakushinda kwa jina la Yesu. Sasa mtu wa Mungu, ninaomba usikilize haya maneno katika kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa 3. Ninaomba haya maneno uyasikilize vizuri sana. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Hebu sikiliza hapo, anasema alijuta. Akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia. Wakasema basi. Haya, sasa hebu sikiliza kwanza hapo juu kabla sijasoma hapo chini. Anasema alijuta. Hivi unaelewa maana ya kujuta? Kujuta tafsiri yake ni kuomba toba, ni kutafuta rehema. Sasa tunamuona Yuda sasa kumekucha, anatafuta rehema, anatafuta kutubu. Anasema nimekosea, nilichokifanya sikujua kama mambo yatakwenda hivi. Na wewe unazini, hutajua mambo jinsi yatakavyokwenda, hujui. Unaiba, hutajua jinsi mambo yanavyokwenda. Unaharibu, hutojua jinsi mambo yatakavyokwenda. Unaacha ibada, hutajua jinsi mambo yatakavyokwenda. Unatukana wengine ukiwa unasali, unapenda pesa, hutajua jinsi mambo yatakavyokwenda. Sasa Yuda akafunguliwa macho, akagundua vile vipande havina thamani, akaanza kumhitaji tena Yesu ili amrudishe kwenye neema. Sasa ninaomba ukumbuke kitu kimoja kwamba moja ya toba ambazo watu wengi wanazifahamu ni kwamba ni kurudisha kile ulichokiiba. Sasa ndio maana Yuda anarudisha vipande 30. Sasa naomba nikuambie jambo la ajabu sana ambalo Mungu jinsi alivyomfungia mlango wa toba Yuda. Yuda alienda kwa makuhani. Kwa nini alienda kwa makuhani? Na haya maneno alienda kuongea kwa makuhani. Mungu alimfungia mlango wa kwenda kuyazungumza haya maneno mbele za Mungu, kutubu mbele za Mungu. Maanake alifungiwa mlango wa kutubu kwa Mungu, alafu akafunguliwa mlango wa kwenda kutubu kwa makuhani. Sijui kama unanielewa kitu hapo. Alifungiwa mlango, yani Yuda wakati ule alisahau jinsi ya kumwomba Yesu rehema. Kumbe mlango wa rehema ukawa umefungwa. Alafu Mungu alichokifanya, Pamoja alikuwa anasikia kutubu, akaenda akatubu kwa makuhani na akarudisha vipande, kitu ambacho hakiwezi kumsaidia, kwamba msaada wake yeye alitakiwa kutubu kwa Kristo. Mbona kina Petro walitubu kwa Yesu walisamehewa? Sasa ninachotaka nikuonyeshe hapa, Mungu alifunga mlango wake wa rehema juu ya Yuda. Ni kwamba hakutaka tena Yuda akutane na Mungu, kwa Mungu alimfungia mlango. Ndio maana unaposikia mwana wa uovu, uovu wa Yuda uko hapo juu. Hakumsaliti Yesu isipokuwa aliuza neema aliyopewa na Mungu. Wapendwa, nataka niwaambieni ya kwamba kila mtu Mungu atamkabidhi wokovu hapa duniani. Utajua wewe unapeleka wapi. Kama unapeleka kwenye uzinzi utajua wewe. Unapeleka kwenye ulevi unajua wewe. Kila mtu, maana maandiko yanasema mpanzi alipanda mbegu. Mpanzi alipanda mbegu, Mungu atapanda mbegu ndani ya kila mtu atakayeamini, ili uandaliwe kupigwa, ili uandaliwe kwenda kwenye moto, kwa sababu Mungu hataki kumhukumu mtu bila kukosea. Kwa hiyo anawapa wokovu kusudi ili mkosee, mpoteze, ili siku moja mtakavyowaka moto mwake kwa haki, hata kama mtakapolia mlie kwa haki. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Zaburi 77 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba nakumbuka wimbo wangu siku na waza moyoni mwangu, roho yangu itakufuata. Unakumbuka wimbo? Yaani unakumbuka jinsi zamani Mungu alivyokuwa anakutumia. Mungu alikuwa anamtumia Yuda kutoa mapepo. Mungu Yesu alimweka Yuda karibu. Mungu Yesu alikuwa akitembea na Yuda hatua kwa hatua. Lakini Yuda akaona hii ni neema tu, naweza kuendelea kusamehewa. Akaendelea kupiga dili za kuiba pesa bila kujua uvumilivu huu kwa Mungu na mwisho wake. Nataka nikwambie, Mungu akaamua kufunga mlango wa toba. Wapo watu leo wanahangaika kwa mitume na manabii kwa sababu gani? Hawajui mahali pa kutubu. Mungu amewafungia mlango wa kuingia makanisani na wenyewe hawajui. Ukisoma katika kitabu cha hiyo Zaburi 77 mstari wa 9, Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema zake. Naomba ujue, anasema amezuia kwa hasira rehema zake kwa sababu umechezea. Kunasema amezuia kwa hasira rehema zake. Na ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 1 mstari wa 15, anasema ya kwamba muombapo maombi mengi sitasikiliza. Mungu anakupa kisogo, anageukia ukutani, anasema hatosikia maombi yako wala hatojibu. Kwa sababu gani? Kuna wakati Mungu alitaka kutembea na wewe ukaleta mizaa. Kuna wakati Mungu alikupenda sana ukaleta utani, ukaleta mambo yako ya ajabu ajabu. Naomba nikuambie kitu, usichezee wokovu, chezea unavyochezea tafadhali. Kama Yesu amekupa neema, naomba uwe makini sana. Umepewa hukumu, umepewa upanga, umepewa kifo chako. Kama Yesu amekupa neema, huu si wakati wa kuichezea neema. Ninaomba ukae ukijua kwamba hiyo nafasi uliyoipata wewe, wapo wengi wamenyimwa, na hata kama watalia usiku na mchana hawataipata. Sasa Mungu anapokuvumilia vumilia na vizambi unavyovifanya, nataka nikwambie ipo siku kitakukuta kilichomkuta Yuda. Ni kwamba Mungu aliamua kufunga mlango wa rehema. Mungu aliamua kufunga mlango wa safina, na watu wakapiga kelele, hakuna aliyefunguliwa. Mungu aliwavumilia, hawakujali. Na saa na muda unafika, Mungu atafunga mlango wa Yesu Kristo, mlango wa toba. Wapendwa, nataka niwaambieni, hizi nyimbo zinazosikika mitaani hizi kwamba uokoke, Haya mahubiri mnayesikiliza kwenye maredio haya, endeleeni kuyaona kama ni vitu vya kawaida sana. Endeleeni kuyaona kama ni nyimbo tu za kupita. Mara sijui dini siku hizi zimekuwa nyingi sana. Siku inafika utatafuta na hutayaona. Siku moja na saa moja vitazimika kwenye macho yako, na utatafuta kusikia hata kimojawapo, na hata kama ukisikia hakitakusaidia. Sasa nataka nikueleze jambo gani? Tukio la Yuda linamaanisha nini kwenye maisha ya kizazi hiki? Tukio la Yuda linamaanisha ya kwamba Mungu anakionya hiki kizazi. Anawaonya watu wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Anawaonya watu wanaoikimbilia imani na kuipokea. Lakini pia anawaonya watu wanaokata tamaa mapema sana. Na anawaonya watu wale ambao wanampata Yesu lakini mwisho wa siku wanafuata njia zao wenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 31, kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Biblia inatuonyesha kwamba Roho wa Mungu aliketi juu ya Yesu Kristo. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa moja dhambi ambayo aliifanya Yuda ni kumsaliti Yesu. Akajikuta amekufuru Roho Mtakatifu bila kujua. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anakaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo akajikuta amekufuru. Katika maandiko matakatifu kitabu cha Mathayo 7 mstari ule wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi yangu. Unaona, Yuda alikuwa anamwamini Kristo, lakini alikuwa afanyi mapenzi ya Mungu zaidi ya kuiba pesa. Alipewa neema ili aende mbinguni, lakini yeye akaitumia kuhakikisha kwamba anapata faida. Pia Yuda alikuwa anatoa mapepo, Yuda alikuwa anaombea watu, alikuwa anasaidia watu, lakini mwisho wa siku neema aliiuza kwa vipande 30 vya fedha. Leo ninapohubiri hapa, akina Yuda, watu wenye roho ya Yuda, wenye tabia ya Yuda, tunao wengi sana makanisani. Watu ambao wanakuja kwako wakiwa na matatizo mazito, wanahitaji uwasaidie, ukawaombea, ukawatoa mbali. Mwisho siku wanakusaliti, wanakuambia hata sisi tunaweza kufungua kanisa. Wachungaji wanasalitiwa sana na washirika ambao wamewafundisha, na sio kusalitiwa tu, mpaka wanatukanwa na kudhalalishwa vibaya. Kuna baadhi ya makanisa unakuta wazee wa kanisa na washirika ambao pengine ni matajiri tayari wamemkamata mchungaji, wanamtumikisha kimwili hata amekwisha kutoka kwenye nafasi yake ya nafasi ile ya uchungaji. Kwa sababu gani? Roho ya Yuda imevamia kanisa. Roho ya Yuda shetani anaitumia sana kuharibu kanisa la Mungu. Unakuta kanisa lina viongozi, wale viongozi wana nguvu kuliko mchungaji, na mfumo walioweka pale mbele ni wa kipagani, sio wa kimungu tena. Wale wazee wanaongea kama wachungaji, na mchungaji amewekwa chini ya mamlaka ya wanafunzi ambao amewaokoa mwenyewe kwa mikono yake. Wanamtisha kwa fedha zao, akiwakemea wanaungana, wanasema tutaondoka. Hana sauti. Roho ya Yuda inayojali pesa. Roho ya Yuda inafanya kazi kwenye makampuni, maofisini. Anakuja mtu unamsaidia kupata kazi ofisini, unamfundisha jinsi ya kufanya kazi, na mwisho siku anapata kazi, unamsaidia, ulikuwa unampa hata chakula. Mwisho wa siku anaanzisha safari ya kukitafuta kiti chako kwa nguvu zote, hata kwa kukuua, kwa kukuroga. Sawa. Roho ya Yuda hiyo inajali pesa kuliko utu. Hata kama mtu ukamfanyia jambo zuri kiasi gani, nataka nikuambie kwamba kwake yeye cha thamani ni fedha, sio maisha yako. Kuna mitume na manabii ambao shetani amewaweka Nao tayari wana roho ya Yuda, wanakuambia kuonana na mchungaji fedha kiasi fulani au bebeni kitu fulani. Roho ya Yuda, watu wanauza vitu vya kiroho, wanaombea vitu, wanaombea vitu, wanaviuza wakidai kuwa vina nguvu za Mungu. Ni roho ya Yuda inayejali utajiri kuliko kujali kumtambulisha Mungu ama kuokoa watu. Haiwezekani. Yesu Kristo anasema nimetoa bure, nanyi ponyeni bure, nanyi toeni bure. Lakini unakutana mchungaji anakuambia kwamba ili kuonana na mchungaji, yani kondoo kutolewa shimoni, mchungaji mshirika lazima atoe pesa nyingi ili aweze kuonana na mchungaji. Sasa kondoo atawezaje kutolewa kwenye mashimo? Na itakuwaje? Kondoo unaweza kuwakuta kweli wana pesa wakati wamedhulumiwa na shetani, wamepigwa, wameibiwa kila kitu. Basi hata huyu sasa ni mwizi, ndo maana sasa anataka kuondoa hata vile vichache vilivyobakizwa. Baada ya kuwaokoa anawaambia leteni pesa muweze kuokolewa. Hii ni roho ya Yuda, inatanguliza pesa, sio wokovu. Inatanguliza pesa, inatanguliza pesa katika mahubiri, inatanguliza pesa kila mahali, inatanguliza pesa. Hii ni roho ya Yuda. Kuna baadhi ya washirika wanaanza vizuri tu na Mungu, wanaanza vizuri tu na Mungu, ghafla wanakinai mafundisho, wanaanza kudharau ibada, wanakuja kanisani muda ambao wanataka, wanajali kazi zao zaidi. Kuna wengine wanaombea sana kazi zao zikikaa vizuri tu kanisani hawaonekani. Ni roho ya Yuda, na hamjui kuwa mmekwisha kupewa hiyo roho. Unakuwa mkarimu kwa muda, unapenda kwa muda, unakuwa ndo wale wanaosema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Ni kwamba unamfanyia mtu kitu kizuri, no, anakuona kama adui akishakuwa salama. Na ndivyo ilivyokuwa ya kwamba Yesu alimtendea mema sana Yuda, lakini Yuda hajawahi kumlipa fadhila, na mwisho wa siku wakamuuza. Leo unachukua siri za mtu, amekuamini, amekupa siri zake, amekuomba umshauri, lakini unachukua siri zake unazitangaza mtaani ili watu waweze kumuumiza, ili watu waweze kuharibu maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeingiliwa na ushetani. Roho ya Yuda inafanya kazi ndani yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu amekukuta ukiwa umechakaa, amekukuta umejaa mapepo, amekukuta umejaa magonjwa, amekupa neema. Leo unajaribu kuonyesha kiburi cha uzima kwa sababu amekupa uzima, unaamua kumlipa kwa kufanya uzinzi, kufanya dhambi, kufanya matukio mabaya kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya mwili wako. Nataka nikuambie kitu kimoja mpendwa, nataka nikuonye kwa jina la Yesu. Acha kuchezea neema, acha kuchezea neema. Mungu amekuokoa, ana mpango mkubwa na wewe. Naomba nikuambie, Mungu sio mjomba wako. Mungu sio mjomba wako. Mungu sio shangazi yako, wala sio mama yako, kwamba mtoto azeeki kwa mama. Kwa Mungu utazeeka tu kama hutaki kutii. Kama Mungu amekutendea jambo jema, utalipa. Kuna makundi ambayo nimekuwa nikiyaona ambayo hayataki kuokoka, yanaenda kwa manabii kuombewa na kurudi kwenye dini zao chafu zinazofundisha mapepo. Nataka niwaambieni kitu kimoja ninyi watu, msipokuwa makini, maisha yenu yatakuwa kwenye hatari kuliko mnavyofikiria. Yesu si wa kumchezea chezea, kwenda kanisani tu kuombewa na kurudi na kurudi, tafadhali, na kufanya mambo yenu mnayataka. Kuweni makini sana. Saa inakuja, mtalipa, mtajibu kila ubaya mliomtendea Mungu na kila udanganyifu mliompa Mungu, mtalipa. Yuda alifungiwa mlango wa kutubu, akaanza kulalamika kwa makuhani. Makuhani na wenyewe wakampa changamoto, wakamwambia hiyo pesa ni kima cha damu. Sasa na wewe endelea kulalamika kwa manabii, waendelee kukutabiria uovu, kai ukijua neema umeipoteza. Na hata kama Yesu akikupa neema hautunzi, unaenda kufanyia uzinzi, unaenda kufanyia biashara, unaenda kufanyia vitu vingine. Tafadhali pendwa, Unayezungumza na mimi ndani ya siku ya leo, inawezekana Yesu amekupa neema, umerudi nyuma, umekata tamaa kwa sababu ya magumu na mapito na changamoto ambazo umepitia. Kupitia ujumbe huu, kama umeguswa katika moyo wako, ninakushauri, ninakusihi, haujachelewa. Tafadhali rudi kwa Mungu aliye mbinguni, naye atakuokoa, atakusaidia, atakutunza, atakuokoa, atakusaidia, atakuongoza. Mungu anakupenda. Mungu amekuchagua. Mungu anaweza kukuongoza. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu kile cha Mathayo 26, sio 26, Mathayo 16, itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote? Itakufaa nini mtu kupata ulimwengu wote na nafsi yako ikaishia kupotea? Nataka nikwambie kwamba kuanzia sasa, hebu fikiria kumtumikia Mungu. Usiache kumtumikia Mungu kwa sababu huna fedha, huna kitu. Mungu ni bora kuliko kuwa na fedha. Hakuna mtu anakufa na kuondoka na utajiri, bali wote tunakufa tunaacha kila kitu, hata vitu vizuri ambavyo leo unavipa maana katika maisha yako. Paulo anasema ya kwamba kwa ajili ya Kristo, kwa habari ya Kristo, vyote nimevihesabu kuwa kama mavi. Tafadhali nataka nikuambie, kuna mahali ili uweze kuiona neema ya Kristo ni lazima ujifunze kuondoa thamani ya vitu. Usimfananishe Mungu na vitu. Ili umwabudu Mungu, unataka Mungu akutendee kitu? Hebu muamini Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, kwa sababu Mungu wetu anaaminika hata bila kitu. Sisi hatuongwi ili tumwamini Mungu. Tunaamini kwa sababu yeye ni kweli. Hata kama tukiwa na fedha, tukiwa tuna fedha, hatutabadilisha kauli kusema yeye sio Mungu. Ni kama Ayubu tu alivyosema. Kwa hiyo usimtumikie Mungu kwa sababu ya fedha, usimtumikie Mungu kwa sababu anakupa uzima, mtumikie Mungu kwa sababu matendo yake ni makuu. Tukitafakari njia zake ni za ajabu. Tunamtumikia Mungu kwa sababu tunalijua neno lake ni kweli. Neno lake Mungu linatimizwa. Amen. Ubarikiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu, ninaomba nikutajie namba yangu ya simu. Mtumishi wa Mungu Wilson Ngonyani, kama nilivyokuomba hapo, usisahau kusubscribe, kulike, pia kushare na kucomment ili kusupport na kupata masomo mengine. Pia hapo chini utakutana na ndoto ambazo tunafundisha. Namba yangu ni 0710 8369 10. Rudia tena 0710 8369 10. Jina naitwa Wilson Gido Ngonyani. Unaweza kusapoti huduma, kutuma sadaka au kunipigia kwa ajili ya maombi, ushauri na mwongozo wote ule wa kiroho. Karibu sana. Lakini zaidi yote ninakushauri kama upo karibu na kanisa, basi nenda ukajiunge hapo, mrudie Kristo, mtumikie Mungu. Mungu anakupenda. Tupo katika nyakati za mwisho. Ukikabidhiwa wokovu ukae ukijua kwamba unaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Sasa naomba ukubali kuandaliwa. Acha ujanja ujanja katika Kristo. Mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote ili upate kuona uzima wa milele. Amen. Ninaomba kuomba na wewe ambaye neema yako ambayo Mungu amekupa umeichezea au ulikata tamaa ukarudi nyuma. Tafadhali omba nami. Omba nami. Mlango usije ukafungwa. Omba nami. Na sasa unapokwenda kuomba nami, Mungu atakusamehe na kukurejesha tena katika njia. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Nimesikia ujumbe huu, nimesikia somo hili. Ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote. Baba, usiyakumbuke.
Ninarudi kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi nikiwa ninajua na kutokujua. Katika jina la Yesu naomba unirehemu dhambi zangu zote, makosa yangu yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba, ninarudi kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, unirudishe tena katika msamaha, unipe tena rehema. Sitaiacha na sitakata tamaa tena, wala sitapenda tena kufanya dhambi. Naomba unipokee katika jina la Yesu. Asante Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu unayenipenda, umenichagua mimi mtumishi wako. Asante kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako katika jina la Yesu. Sema amen. Ninaomba ufunike macho yako nikuombee. Kama una ugonjwa, kuna tatizo, litakuachia sasa hapo. Napokwenda kuombea maombi haya, Bwana anakwenda kukufungua na kubadilisha maisha yako sasa hivi, na roho yoyote ile ambayo ilikuwa inakurudisha nyuma, Bwana anakwenda kuiondoa katika maisha yako katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, weka mkono wako mahali ambapo unasikia maumivu. Inawezekana huyu mtumishi wako ulimpa neema, lakini akaanguka katika hiyo neema. Ninaomba kuirejesha tena katika jina la Yesu kwa njia ya msamaha. Ninakutamkia usamehewe na kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya tumbo Bwana kusamehe na kukuponya. Maumivu ya kichwa chako Bwana kusamehe na kukuponya katika jina la Yesu. Maumivu yoyote, magonjwa sugu yasiyokwisha, Bwana akusamehe na kukuponya. Ninakuondolea dhambi ya asili na uovu wote kwa jina la Yesu. Bwana afute uharibifu na kuzimu katika nafsi yako, katika roho yako. Bwana akupe nguvu na uzima, akuondolee dhambi zote na makosa yote katika jina la Yesu. Ninakuombea rehema za Mungu na nguvu za Kristo ziwe juu yako. Na wewe unayesumbuliwa na mapepo mabaya, ninainua upanga wa Roho Mtakatifu, ninainua upanga wa moto kuwakata au mapepo waliokaa katika tumbo lako na kuwaua wote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Mamlaka niliyopewa ninaamuru wafe. Mamlaka niliyopewa ninaamuru wafe. Hakuna pepo atakayesalia wala hakuna jini atakayesalia. Kwa haki ya Mungu ninawaapisha wafe wote kwa jina la Yesu. Waliokamata miguu na kwenda kuachia, na walioweka vidonda katika tumbo lako, walioweka vidonda katika miguu yako, walioweka vidonda katika kinywa chako, walioweka vidonda katika tumbo lako, walioweka vidonda katika mwili wako, walioweka miwasho na uharibifu, walioweka vidonda katikati ya kizazi, walioweka vidonda kwenye tumbo lako, walioweka vidonda kwenye mapafu, wanaosababisha kifua kubana, kifua kukamata, ninawaua au mapepo wote kwa upanga wa jina la Yesu. Wote wanaokusababisha kuota ndoto mbaya, majini, maroho ya mizimu ya kifamilia, familia yako, ukoo wako, wanaosababisha kukurudisha nyuma, wataki uokoke umjue Mungu, ninawafuta au mapepo kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa laana za kiukoo, laana za kifamilia ambazo zimefunga maisha yako. Hayana furaha ya ndoa, hayana furaha ya uchumi, hayana furaha ya chochote. Yesu mwana wa Mungu ni mwanga wa moto, anamulika. Ninarejesha hatima zilizoibiwa na kukamatwa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuombea Bwana Yesu leo anaonekana kwako.
Kila kinachokutesa kinakwenda kuachia katika jina la Yesu. Sasa natamka na kutenga na kuzimu, na kutenga na mikataba ya kuzimu, na ninakutenga na roho za kuzimu, na kutenga na nguvu ya shetani ya kuzimu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uhai wako unakwenda kufunguliwa katika ulimwengu wa roho. Maisha yako yanakwenda kufunguliwa katika ulimwengu wa roho. Ninakutamkia giza nene linakuachia, mauti na uharibifu vyote vinakuachia. Aliye kitandani ninaamuru aamke sasa katika jina la Yesu. Aliye kitandani ninaamuru nyanyuka kitandani. Ugonjwa wote ukuachie na uharibifu wote wa kuzimu unatoka juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Wewe mgonjwa, ninakuamuru pepo aliyeleta ugonjwa juu yako apate kuachia, na vidonda vibaya, magonjwa ya mara kwa mara yafutwe na kuondoka katika jina la Yesu. Achia mtu huyu achukue maamuzi ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Mungu amuinue mtumishi wake na kumpa mafuta ya uzima, awe baraka katika familia yake, na nguvu mpya ipate kurejeshwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Narejesha ufahamu wa mtu, narejesha fahamu zake, narejesha nguvu zake katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo iliyo hai. Amen. Mungu akubariki sana. Namba simu nimekwisha kukutajia. Nisisitize tena, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Pamoja kama kuna jambo lolote lile ambalo unatamani kuzungumza nami, namba ya simu iko hapo. Unatamani kutuma sadaka yako kusapoti huduma, namba ya simu iko hapo. Nikubariki wewe uliyesikiliza ujumbe huu mpaka dakika hii, ubarikiwe sana. Amen.